Naenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumwabudu Bwana kuna furaha, kuna ushindi, kuna amani. Heri wamtumainio Bwana, maana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kuna kawimbo fulani tulikuwa tunaimba zamani, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri tumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Tumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata faraja.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Haleluya. Heri wamtumainio Bwana, watapata faraja.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Tumainio Bwana, tumainio Bwana, watapata faraja.
Oh, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Haleluya. Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
Amen, amen, amen. Kwa Mungu kuna furaha, kuna amani, kuna matumaini mapya. Huko kwingine kaulize. Bwana Yesu asifiwe. Natamani pamoja twende sasa mbele za Bwana kwa kutumia Zaburi ya 62. Zaburi ya 62. Tusoma kupokezana. Nafsi yangu ya mgoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua nyinyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake. Hufurahia uongo, kwa kinywa chao ubariki, kwa moyo wao ulaani. Nafsi yangu mgoje Bwana peke yake, kwa kimya tumaini langu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo. Katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Msitumainie dhuluma, maana wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo, msiangalie sana moyoni. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu na fadhili ziko kwako, e Bwana, maana ndiyo mlipaye kila mtu sawasawa na haki yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne tunajifunza asubuhi ya leo. La kwanza, wanadamu wengi, naomba usikize kwa makini ule mstari wa 4. Sikiza kwa makini, wanadamu wengi ambao wanatakiwa ulijue asubuhi ya leo, mdomoni ha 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 ha, lakini moyoni unasema huyu jamaa tunammalizaje? Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo, Mungu ametupa siri. Unapomwona mwanadamu kwa uso, huwezi kujua moyoni anawaza, huwezi kujua. Lakini mwanadamu anakuwa wakati mwingine na hila, anakuwa na vitu viwili pamoja. Ni mtu huyo mmoja, huku anacheka na wewe na huku moyoni anasema huyu jamaa nammaliza. Kwa hiyo ni lazima uwe makini, usije ukamtumainia mwanadamu. Mtu mmoja akaniambia, baba yangu mimi ni waziri. Sasa juzi wamemtumbua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui anakwenda kwa baba yupi sasa. Hakuna matumaini. Baba yangu ana hela au ndugu yangu, mjomba wangu, huko ndio usiseme kabisa, bora baba yako. Sisi wengine tumekuwa na ndugu ambao walikuwa na pesa lakini tukatembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mali ya mwenzako sio mali ya jirani yako sio kazani ya kwako, hiyo ni mali yake na ana uwezo wa kufanya chochote.
Nakumbuka zamani sana mtu mmoja ambaye alikuwa mtu mkubwa, amepeka mapesa, amekaa hapa kwenye koti na yaona, na huku nyuma ya mifuko, nilikuwa nataka shilingi 500 tu ya nauli. Kaniambia sina. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mwanadamu. Usidhubutu. Eli kumngojea Bwana kama una jambo lako. Mungu wangu we, naomba unisikie, naomba unisaidie. Mungu ana majibu, na Mungu akikujibu hana cha kumlipa kwa sababu ni tajiri. Mungu sio maskini. Kwa ni muhimu sana kumtegemea Mungu badala ya kuwategemea wanadamu. Kwa hiyo naomba nisikilize, sijasema uwadharau wanadamu kwa sababu ndio tunaishi nao, lakini kuwa makini, macho yako na masikio yako yawe wazi. Sio kila kitu cha kumwambia kila mtu. Hilo ndio kitu kikubwa. Mwambie Mungu moyo wako wote, lakini kwa wanadamu kuwa na hekima. Kuna mmoja alikwenda kuomba msaada, akajieleza siri zote, na baadaye jamaa akamwambia, da, ungekuja jana ningekusaidia, lakini leo hela yote imefanya kitu hiki na kile. Sasa akasema sijui kwa nini nimwambia yote yale, bora angemwambia tu kama nipe nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipende kueleza mambo yako, hawakupi majibu, au unajua unapitia mambo magumu, atakwambia sana sana pole tu, na akitoka hapo anaenda kung'onga. Aishie hapo. Kwa jifunze kukaa na mambo yako, kumwambia Bwana, kwa sababu kwa Mungu kuna matumaini, kuna amani, kuna ushindi katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo la msingi sana, anasema kwamba fumua, mstari wa 8, ufumue moyo wako mbele za Bwana. Mweleze Mungu shida ya moyo wako, usimfiche, usijibaraguze kwa Mungu, mlilie kwa kicho ili upate majibu yako. Lakini la mwisho, la tatu, anasema uwe makini na shortcut. Kwa sababu kwani kupata hela ni kazi? Si unaua mtu? Kwani huwezi kwenda kumdhulumu mtu? Huwezi kudhulumu ndugu? Lakini anasema hiyo kitu sio ya kudumu, muda sio mrefu inatoweka. Jambo la mwisho, Mungu ni mwenye fadhili, rehema zake kwa watu wake ni mpya kila asubuhi. Heri hao wamtumainio Bwana, kwa maana Mungu ni mwenye haki na atampa kila mtu sawasawa na uhitaji wake. Mungu hajawahi kuacha watu wanaomcha katika jina la Yesu. Tutaenda kuimba wimbo moja na kisha tutakwenda kuweza kuomba na kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa uaminifu wako usiku wote wa jana. Tunakushukuru umetupa kibali cha kuwemo nyumbani mwako kwa sababu unatupenda. Ni katika pendo lako na baraka zako Bwana, ndio maana tuko hai leo mahali hapa. Tunalibariki jina lako kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu, jeshi kubwa la malaika ambalo lilikuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala, na neema yako ambayo umetuamsha mapema Bwana kwa ajili ya huduma. Asante kwa ajili ya kutufikisha katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa upendo wako, kwa sababu Baba unatupenda. Ni wewe peke yako ambaye ulikufa msalabani ukayatoa Bwana umetupa neema ya kuwa na uhai hata siku ya leo. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Hujawahi kushindwa, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa siku njema ya leo, na ndipo tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba uanze nasi ibada ya Bwana, ukaibariki kazi ya mikono yako na utukufu wako ukaonekane. Yesu Kristo ukaonekane katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba beti moja ya wimbo namba 103 kisha tutaketi. Beti ya kwanza na ya pili. Ni usiku tena,
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ni peke yangu kanami, ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, ni peke yangu kanami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami.
Amen, amen, amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza tena ni nguvu ya kufanikiwa kwenye huduma. Nguvu ya kufanikiwa kwenye huduma. Wapendwa katika Bwana, katika asubuhi ya leo tumekuja katika nyumba ya Bwana Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20, ameacha maagizo ambayo ni ya msingi sana ambayo lazima tuyakumbuke ili tuweze kutimiliza kusudi ambalo alikuwa ametupa. Napenda nianzie mstari wa 18, 28, 18. Sikiza kwa makini. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika maisha haya, kila mmoja wetu hapa aliyekuja asubuhi kwenye maombi ni mtumishi. Kuna wengine hapa ni waimbaji, lakini hajawahi kuimba hata wimbo mmoja. Kuna wengine Mungu amewapa vipawa vya kupiga mziki, lakini kuna vikwazo ambavyo vinafanya wasifikie kule ambako Mungu alikuwa amekusudia. Kuna wengine ni wainjilisti, lakini bado hawajafika kwenye uinjilisti ambao Mungu alikuwa amekusudia. Kuna wengine hapa ni waombaji, lakini wamekaa na vikwazo na miba mingi kiasi kwamba wanashindwa kuomba. Lakini kuna wengine ambao kazi yao ni huduma za kanisa, kazi yao ni kuweza kusaidia wengine, kutia moyo watu, lakini wamekaa hawajui nini kinatokea. Kila mtu ambaye yuko hapa, Mungu amemweka katika ofisi tofauti tofauti. Kuna kipawa ndani yako ambacho kikiamka kitamtumikia Mungu na kuleta matokeo ambayo yatakuwa na utukufu. Lakini kuna wengine wamezuiwa na laana. Kitabu cha Wagalatia 3:13-14, Anasema kwamba Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Kwa haiwezekani ukamwamini Yesu laana zikaendelea kukufuata. Lakini kuna wengine ambao hawajapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanatembea lakini maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu Roho Mtakatifu ni mafuta. Na hawajawahi kukaa kumuomba Baba, achilia Roho Mtakatifu kwa ajili yangu. Tuko katika siku ya maombi ya siku 40. Nilitamani ni wakati pia kila siku muombe Mungu akuachilie Roho Mtakatifu ili ufike hatua ya kunena kwa lugha, ili ufike hatua ya kuanza kutembea katika viwango vya kimungu. Lakini ukizubaa, na shetani anatamani uzubae, ili maisha yako ya kiroho na utumishi wako ilivyokuwa mwaka jana, ilivyokuwa mwaka juzi, ikawe vile vile. Mungu anamtegemea mtoto kama anavyokuwa kila mwaka, utaendelea kukua katika kufikia kimo cha Kristo. Lakini unapofika hatua ya kudumaa, maana yake kuna nguvu za giza zinazuia usiende mbali. Kwa najua ndani yako unajua huduma gani ambayo Mungu ameiweka. Unajua kuna nini ambayo Mungu amewasha moto kwa ajili ya maisha yako. Lakini kwa sababu adui amekuzuia, unashindwa kwenda mahali kokote. Na shetani angetamani sana usitumike vile unavyotakiwa kutumika mpaka unalala kaburini. Nilikwambia siku moja, kule kwenye makaburi ndiko ambako kumejaa hazina za watu ambao wangekuwa ni walimu wazuri, wangekuwa ni wachungaji wazuri, wangekuwa ni watumishi wa neno la Mungu, lakini wamekufa na kalama zao. Natamani usiwe mmojawapo wa watu ambao watakufa na kalama yao. Natamani wewe ni mtu ambaye Mungu atakutumia mpaka vitumike sawa sawa. Anasema hivi, itakuwa na maana gani kwenda na mikono mizuri mbinguni wakati Mungu alikupa nafasi ya kutumika? Mbona mikono ipige vyombo vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na maana gani kwenda mbinguni ukiwa umenyoka, uko mzima salama, wakati Mungu alikupa mwili huu uweze kuutumia kwa ajili ya uinjilishaji? Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani kile Mungu alichokupa kama kipawa, itakuwa na maana gani kwenda mbinguni na sauti yako nzuri napiga kama malaika, wakati ulishindwa kufanya mazoezi ili uweze kuimba kwa namna ambayo itamletea Mungu utukufu. Kwa ni jambo la msingi sana kuweza kuchukua hatua ya kufanyia kazi ili kutoka pale ulipo. Lakini bahati mbaya mambo mengi ya aina hii yanatokana sehemu kubwa na nguvu za giza ambazo nazo zimesimama bega kwa bega kukuzuia usiinuke katika utumishi, kuzuia usiinuke katika kile ambacho Mungu amekusudia. Lakini asubuhi ya leo kupitia maombi ambayo tutakwenda nayo, Mungu anaenda kurejesha ile hamu ya kutaka kumtumikia yeye. Kwa tutavunja nguvu za vizuizi, tutavunja jambo lolote linalofanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri, ili kwamba Mungu sasa akutumie na mwili wako na roho yako kwa ajili ya kumletea utukufu Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani, siku ya tatu akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema Mungu ataniponya na kila kazi za uovu na kunitunza hata ufalme wake wa milele. Kwake yeye kuna utukufu, heshima hata milele. Lakini Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema yeye aliyetukomboa kutoka kwenye nguvu za giza na akatubadilisha kuingia katika mwana wa pendo lake. Leo wewe umebadilishwa, lakini nikiangalia au ukijiangalia unaona wazi kwamba kuna mambo yamesimama kama misumari, kama miba. Huoni furaha ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya vita ambavyo viko katika maisha yako. Lakini asubuhi ya leo, kwa nguvu na neema ya Roho Mtakatifu, Bwana Yesu Kristo mwenyewe anaenda kuharibu kila kazi ya shetani katika maisha yako, ili ule wito aliokuwekea ndani yako uweze kutimia. Kwa sababu hatujaitwa kwa ajili ya kuishi tu kutafuta hela, tumeitwa kwa ajili ya kutumika nyumbani mwa Bwana. Tumeitwa kwa ajili ya vipawa mbalimbali vya utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwetu. Tusimame. Ninaja nawe kila saa, sina kunifaa, nami nitaongozwa na ila wewe Bwana kaa nami. Yote si taabu, Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye maombi haya. Kama anavyosema siku zote, omba kiasi kwamba nywele zako zijue unaomba mpaka kidole chako cha mguuni. Usiombe kishikaji. Omba kwa kumaanisha, itoke ndani ya moyo, na ndipo utakapopata majibu yenye utukufu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wokovu na neema ya uzima wa milele ambao umeniachilia kwa mpendwa wangu Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza Bwana, kwa maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu toka kizazi hata kizazi, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kibali cha wito mtakatifu wa kukujua wewe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya kunikomboa na kila aina ya utumwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo ninatubu dhambi zozote kutoka katika maisha yangu au uovu wa nyumba baba yangu au mama yangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Chochote kinachoniungamanisha mimi na nguvu za giza ninakifuta kwa damu ya Yesu, ninakifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba rehema juu ya maisha yangu. Yawezekana umewekeza vitu vingi ndani ya moyo wangu, lakini sitimizi. Naomba rehema Bwana, katika jina la Yesu. Ninajifunika asubuhi ya leo na damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yangu, nena mema kwa mazingira yangu, nena mema kwa afya yangu, nena mema kwa kazi yangu, nena mema kwa maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya thamani ya Yesu, ninajitenga na dhambi za aina yoyote ambazo zinaniwinda upesi katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, ninafuta kila aina ya alama ambayo imewekwa mwilini mwangu, iwe ni chale za kiroho, iwe ni kukatwa nywele, iwe ni kukatwa chochote au chochote katika mwili wangu. Leo kwa jina la Yesu, yule aliyekata chochote, yule aliyeweka chale, ninafuta alama hizo, ninafuta alama hizo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba niumbie moyo safi. Baba, naomba niumbie moyo safi, niondolee uchafu, tabia yoyote ya kishetani ndani ya moyo wangu, ng'oka, kufa leo kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba asubuhi ya leo urejeshe roho njema ndani yangu, nipe furaha ya wokovu, nikufurahie Bwana. Ninakataa roho ya machungu, nakataa roho ya maumivu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unifundishe kufa kwa nafsi yangu, bali kumruhusu Yesu Kristo kuwa kiongozi wa nafsi yangu. Yesu Bwana wangu, chukua nafsi yangu ukaitumie wewe kwa utukufu wako. Baba, kwa jina la Yesu, ule wito uliweka ndani yangu, inawezekana mimi ni mwimbaji, inawezekana mimi ni mwinjilisti, inawezekana mimi ni mtumishi, inawezekana mimi ni mhubiri, inawezekana mimi ni mtu ambaye natakiwa nifanye mambo makubwa kwa ajili ya mwili wa Yesu, lakini nimezubaa. Leo ninaomba Bwana, washa upya moto wa huduma ndani ya moyo wangu. Ninaomba nguvu mpya ili nikutumikie wewe katika wito mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninanyosha mikono juu, naomba Bwana unipe mafuta ya kuweza kuomba kwa kutokuchoka, maombi ya kudumu ndani yangu, nisaidie Bwana. Naomba nguvu mpya ya maombi, maombi yenye nguvu, maombi yenye mamlaka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo urejeshe macho yangu ya kiroho na masikio yangu ili niweze kutenda kile ambacho umekiita katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nanyosha mikono, ninaomba kufanikiwa kiafya, kiroho pamoja na kiuchumi katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba Utengeneze ndani yangu roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, roho ya uaminifu. Nitengenezee Bwana roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya nira ambayo inanizuia nisikutumikie wewe inavyopasa, leo ninaifuta nira hiyo, ninaifuta nira hiyo katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi yako binafsi, mwambie Baba, naomba unirudishe moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kutumikia wewe. Mwambie Baba, naomba nijue kipawa changu, naomba nijue nini umepanda ndani yangu, na uwashe moto Bwana, ili nikaweze kutumikia wewe. Ribase koria raboshe koria rabobazia raboshe koria rabose ekerebajiro robosa bakaria rabo rebazio korobo shabakaria rabo rekabakaria raboshe koria rabo rebazio konda rabosa koria rabo rakobakaria raboshe koria rabo rebazio karia rabosha koria rabo rabo zakaria rabosha koria reba rekabakaria rabose koria rabosha ekarabose koria rabosha bakaria rabo ekobaria rabosako rekobaria rabosha koria rabose ekaria rabosa koria rabosheko rakobasia raboshe koria rabosa ekaraboshe koria rabo. Baba, washa moto wa Roho Mtakatifu, nguvu mpya ikaingie Bwana, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kwenda na wewe, kwa ajili ya kutenda matendo makuu, kwa ajili ya kufanya mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sema Baba, tunaliombea kanisa, watu ambao umewaita katika mahali hapa. Tunaombea vijana, tunaombea wazee, tunaombea kina mama, tunaomba neema. Kila mmoja Bwana, achilia mafuta mabichi kwa ajili ya utumishi katika nyumba yako, katika jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia watu wasikutumikie wewe, tunakifuta kwa damu ya Yesu. Amen. Tuombee taifa la Tanzania. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba amani ya Tanzania. Tunainua ramani ya Tanzania mikononi mwako. Tunaomba chochote ambacho kimekusudia kuvuruga amani ya Tanzania kikapate kufa kwa jina la Yesu. Bali neema yako Bwana ikawape viongozi hekima, ikasababishe Bwana kuwe na amani mahali kote. Roho ya kumwaga damu tunaifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu tunaingia siku ya 14 ya maombi yetu. Haleluya. Zilikuwa siku 40, zimekuwa 20, baadaye itakuwa 10, baadaye itakuwa 0. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi. Yaani toka siku tumeanza maombi mimi naota ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mafunuo tu. Sasa kama wewe bado changamka. Haleluya. Ili na wewe upate mafunuo, kwa sababu kuna nguvu katika kuomba. Kuna mafunuo makubwa sana. Siri za Mungu zimefichwa, na hao watafutao kwa bidii ndio watakaouona. Haleluya. Asubuhi ya leo maombi ambayo tunaenda kuomba yanaitwa Baba nifanye niwe baraka. Baba nifanye niwe baraka. Kuna watu ni laana. Kuna mtu unakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili unaona kabisa milaana inakuja, yaani ni shida. Akienda mahali kokote matatizo yanatokea. Akikaa sehemu yoyote ni shida. Yaani ni jitu ambalo aliwezi kuwa na baraka yoyote. Lakini unapoenda kumwomba Mungu anakufanya ujiongeze katika kila unalofanya. Kwa hiyo unakuwa ni baraka kwa watu, unakuwa ni baraka kwa Mungu, baraka kwa wazazi wako. Wanasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani? Kwa mamaye. Sijui kwa nini sio kwa babaye. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba wewe sio mzigo kwa mamaye. Wewe sio mzigo kwa mama yako. Wewe sio mzigo kwa Mungu wako. Wewe ni mtu ambaye unajijua, unajielewa. Kwa sababu kuna watu hawajielewi wala hawajijui. Kwa wanakuwa ni mizigo. Kataa roho ya kuwasema Baba, katika jina la Yesu, sitaki kuwa mzigo. Nataka kuwa baraka katika jina la Yesu.
Mahali kokote nitakapokuwa, naomba niwe baraka kwa wengine na sio mzigo, katika jina la Yesu. Mstari ambao natamani utembee nao kwa ajili ya maombi leo. Kwa cha kwanza, somo kuu, naomba niwe baraka. Kwa vunja laana, vunja tabia yoyote ambayo inakuwa ni laana kwa watu. Mwambie Mungu akufanye uwe baraka kokote unakwenda. Uwe ni mtu wa amani, uwe ni mtu ambaye ni baraka kwa watoto wako, kwa kizazi chako, kwa watu unaoishi nao na kwa Mungu wako. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 12 na 13. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 12 na 13. Anasema Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake na kubariki kazi zote za mikono yako. Utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa yoyote. Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia, kama utazingatia maagizo ya Bwana Mungu wako ninayokupa siku ya leo na kuyafata kwa makini. Daima utakuwa juu, kamwe hutakuwa chini. Oh, ahadi kubwa sana hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne. Cha kwanza, Mungu ataleta mvua. Sio kwa ajili ya nani? Ya wewe. Ndio maana kama unategemea kwenda kwenye kilimo mwaka huu, anza kuombea mvua leo. Maombi yako binafsi yaingie katika kuombea mvua. Baba, sababisha mvua iwepo ili na mimi nikaweze kulima. La pili, anasema Mungu atabariki kazi zako zote. Unaolifanya lolote, Mungu analibariki. Ukianza leo kilimo, Mungu anabariki. Ukianza leo biashara, Mungu anabariki. Ukianza leo chochote, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Cha tatu, anasema kwa sababu ya ile kazi Mungu atakufanya kuwa kichwa, utakuwa juu na ui chini, utakuwa mbele sio nyuma. Wangapi wana hizo baraka? Kama hazipo, muombe Mungu asubuhi ya leo. Baba, ninaomba siku hii katika maombi nifanye kuwa baraka maisha yangu. Sitaki kuwa maisha ya mzigo. Nifanye niwe baraka kwa wengine. Nifanye niwe baraka kwa maskini. Nifanye niwe baraka kwa familia yangu. Nifanye niwe baraka kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Nifanye niwe baraka kwa mume wangu au kwa mke wangu. Sitaki kuwa mzigo, sitaki kuwa laana kwa mtu yoyote. Naomba unifanye niwe baraka. Tusimame. Mbinguni kuna wenye wanaomwimbia Mungu wakisema wastahili, oh Bwana, wakisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Oh, tunasema wastahili. Haleluya. Rabo sakoria da rabo shikoria da rabo rabo